فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anasema muulizaji, je, kabla ya adhana ya sala ya magharibi kuna sunna yoyote ya kusaliwa? Na pia kuna baadhi ya watu nimeona baada ya kuadhini tu magharibi wanasali sunna. Tunaomba maelezo juu ya swala hili. Jawabu ni kwamba naam, kama wanavyosema wenye ilmu, imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi. Akasema hivyo mara tatu, kisha akasema liman shaa, yani salini kabla maghrib, salini kabla maghrib, salini kabla magharibi kwa mwenye kutaka. Na katika riwaya nyingine kasema sallu qabla al-maghribi rak'ataini, sallu qabla al-maghribi rak'ataini, kakariri matatu, salini kabla ya magharibi rakaa mbili. Kisha akasema liman shaa. Na wakasema wenye ilmu kwa kuogopea wasije wakadhania watu kwamba ni sunna ya wajib, wakadhania kwamba hii ni sunna ya wajib, ndio akasema kwa mwenye kutaka. Kwa hivyo hii ni riwaya ilikuwa sahihi kama wanavyosema wenye ilmu, na kwa hivyo inafaa mtu kusali baada ya adhana ya magharibi kama upo wakati, asiwe anawachelewesha watu ikiwa karibu ya kukimu akawa anataka kusali sunna inavyotakiwa. Ikiwa yeye imeadhaniwa yumo msikitini au inamaliza adhana kaingia msikitini na udhu wake, bila shaka patakuwa pana dakika 5 kwa uchache ambazo inamtosheleza yeye kusali sunna. Akitaka anaweza kusali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameruhusu na amesema kwa mwenye kutaka, na kahimiza kwamba salini vile vile kabla ya al-maghrib. Na hiyo ni kwa vile vile ipo hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina kulli adhanain salah, yani baina kila adhana mbili ipo sala. Na adhana mbili hapa inakusudiwa adhana yenyewe na ikama. Ikama vile vile inaitwa adhana taghliban. Kwa hivyo ile riwaya iliyosema baina kulli adhanain salah illa al-maghrib, hii imesemwa kwamba ni dhaifu. Hata al-Allama Said bin Mabruk al-Qanubi hafidhahu Allah wa ra'ah amesema kwamba hii ziada illa al-maghrib ni ziada ya dhaif, kwa hivyo haikubaliki, ni batili, na kwa hiyo inabakia ile baina kulli adhana mbili, baina kila adhana mbili pana sala. Ile ndio riwaya ilikuwa sahiha. Kwa ajili hiyo, naam, inafaa kusali baada ya adhana ya magharibi raka mbili za sunna. Wallahu a'lam. Tutosheka kwa hapa kwa leo mpaka wiki ijayo insha Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.